Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ninaitwa Jackson Sostenes Jackson, ambalo limezoeleka na katika vitambulisho vya NIDA, lakini jina hasa la ukoo naitwa Jackson Sostenes Ng'ande. Mimi ni Mwang'ande na ni Mwang'ande ambaye naambiwa kihistoria tulianzia huko Mdando, tukaja babu akaja maeneo ya Ilembula. Kwa mimi nilizaliwa Ilembula, kwa hiyo upande ni Ng'ande, mjukuu wa Sebange upande wa pili, lakini nikaenda kukulia visiwani Zanzibar, yani Pemba, ndiko ambako nimesoma kuanzia la kwanza mpaka sekondari, na baadaye kwa neema ya Mungu nimetumika na kuchaguliwa kuwa askofu wa kanisa la Anglikana Dayosisi ya Dar es Salaam. Kwangu naona kwamba niko mahali sahihi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kile ambacho Mungu ananituma nikifanye, naona nguvu zinaongezwa zaidi, kwa sababu napaswa niseme pia na watu wa nyumbani kwangu. Lakini kushukuru sana Baba Askofu Dr. Fyavango kwa kufungua mlango tangu mwaka jana tulipokutana katika semina au kongamano la vijana pale Dodoma wa kanisa la KKKT Tanzania, kongamano. Lakini pia nimemshangaa Mungu wiki hizi tatu mfululizo katika namna ya uhusiano wa makanisa KKKT na Anglican. Hii wiki ya tatu natumika KKKT. Wiki ya juzi nilikuwa KKKT Shinyanga. Wiki ya jana nilikuwa KKKT Lushoto Tanga. Wiki hii niko Njombe. Kwa hiyo namshukuru Mungu pia sana sana kwa neema hiyo ya kipekee. Na sasa baada ya kusema hayo, nipate nafasi ya kuingia pamoja nanyi katika somo ambalo nasema kusimama katika zamu yako. Kwa hiyo nami umenipa nafasi ya kuja kusimama katika zamu maeneo hapa Kidugala. Sasa wakati wa ufunguzi mengi yamesemwa katika utangulizi, alafu moja likasema kwamba tuko darasani, na hii napenda kufundisha. Kwa hiyo naomba Mungu Roho Mtakatifu anipe neema ya kufundisha zaidi kuliko kuhubiri. Ila vikibadilika mbele ya safari, basi nizamu imebadilika. Bwana asifiwe. Na neno la Mungu ambalo linasimama katika kongamano hili linatoka katika Habakuki sura ya pili aya ile ya kwanza. Habakuki sura ya pili aya ile ya kwanza. Maneno yanasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Hasa huyu ni nabii Habakuki. Maneno ya mstari huu anajipambanua kutoka katika miongoni mwa wengi. Wengi wanaofanya mengi katika namna wanavyoona wao inafaa. Habakuki anasema mimi. Neno mimi tayari linasimama kutofautisha baina yake na wengine. Mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara. Anazungumzia nafasi. Nitaangalia ili nione atakalo niambia. Maana yake kuna kuwajibika, kuna kupokea maelekezo, na jinsi nitakavyojibu itikio langu kwa nitakachoambiwa katika habari ya kulalamika kwangu. Neno kulalamika naweza kusema pia katika habari ya mahangaiko yangu nilionayo. Sasa nini kimepelekea Habakuki kufika mahali pa kusema maneno haya, pa kujipambanua? Lazima turudi katika historia kidogo ili kuona mazingira mazima yaliyopeleka mpaka Habakuki akafika mahali hapo. Kitabu chenyewe cha Habakuki ni kitabu ambacho kinasadikika kwamba aliyeandika kitabu cha Habakuki ni nabii Habakuki mwenyewe. Watheolojia wanaweza wakatofautiana, lakini asilimia kubwa Mlengo unaelekea kumtambua Habakuki ndiye mwandishi wa kitabu, hata kama hajielezei sana au kitabu hakimwelezei sana Habakuki. Katika mwaka nakadiriwa 600 kabla ya Kristo, kabla ya kuzaliwa kwa Kristo, lakini kinahusu kipindi cha maisha kutoka mwaka 612 hadi 589, katikati hapo kabla ya Kristo. Wakati huo ndio majira ambayo Habakuki anayazungumzia. Habakuki alikuwa ni nabii wa Yuda kutoka kabila la Walawi. Kwa nikisema Walawi unafahamu katika mgawanyo wa makabila 12 ya Israeli, kabila la kikuhani kutoka katika kabila la Lawi, na pia alikuwa ni mwimbaji katika hekalu. Unaweza kuona kutoka familia ya kikuhani kwa kulimpelekea kwa sehemu kuona mazingira ya kuwa jirani na hekalu, ambapo huko nako akasimama pia katika mnara wa uimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Habakuki, mazingira gani yanampelekea aandike kitabu alichoandika? Katika kitabu cha Habakuki, wahusika wakuu ni Habakuki mwenyewe, lakini pia Wakaldayo au Wababeli wa Babylon, watu ambao sio Wayahudi, sio taifa teule. Kwa lugha ya kipendwa ningesema watu wa mataifa, watu wasio na agano na Mungu. Lakini naweza kumuingiza muhusika watatu mahali hapo ambaye ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kuna Habakuki, kuna wa mataifa, lakini pia kuna Wakaldayo, ndio ambao wanazungumzwa zaidi katika kitabu. Na katika mazingira ya kitabu cha Habakuki kinahusu nini? Kitabu hiki juu ya mazingira haya na ujumbe ambao upo, kinahusu swali la Habakuki kwa Mungu. Hebu sema swali la Habakuki kwa Mungu. Kwa tafsiri nyingine unaweza ukasema pia malalamiko ya Habakuki kwa Mungu. Kilio cha Habakuki kwa Mungu. Kwa nini alikuwa na maswali kwa Mungu? Kwa nini alikuwa na kilio kwa Mungu? Ni Habakuki ambaye anasema katika sura ya kwanza aya ya pili, E Bwana, nilie hata lini wewe usitake kusikia na kulilia kwa sababu ya udhalimu, ila Bwana hutaki kuokoa. Kwa hiyo ukiangalia aya ya mwisho hapa, ila Bwana hutaki kuokoa, ni lawama ya kumlaumu Mungu. Hutaki kuingilia kati, hutaki kufanya, hutaki kutenda. Ni kipindi ambacho taifa teule, hata kama liliitwa taifa teule, watu wa Mungu ambao Mungu aliwaahidia baraka kwamba ninawatoa katika nchi ya utumwa, ninawatoa katika kongwa la kukandamizwa na watesi, nawapandisha katika nchi ya ahadi, katika nchi ya baraka, nawapandisha katika mahali mtakapokula maziwa na asali, nawapandisha katika mahali mtakapoiona raha yangu. Lakini sasa Habakuki anachokishuhudia, watu waliokuwa na ahadi ya baraka, watu wenye agano na Mungu, wanaishi katika mateso, wanaishi katika hali ya kupoteza matumaini, wanaishi katika hali ya kudhihakiwa. Kuwatesa ni wa mataifa. Habakuki anapata mahangaiko moyoni mwake kwamba wasio na Mungu wanafanikiwa zaidi kuliko walio na Mungu. Geukia jirani yako muulize, hivi unaanza kumwelewa Habakuki?
Hivi unaanza kumwelewa Habakuki. Habakuki kitabu chake kinahusu habari hiyo, kwamba anashangaa kwa nini wana wa Mungu, wateule wa Mungu wanapita katika mapito magumu sana, wanapita katika changamoto. Halafu bahati mbaya sana maadui zao Mungu anaruhusu wao ndio waweze kustawi zaidi, halafu wawatese taifa teule, wapite katika magumu, wapite katika shida. Habakuki ndipo anapomlilia Mungu, anamwambia e Bwana, nilie hata lini? Wewe hutaki kusikia na kulilia kwa sababu ya udhalimu, kwa sababu watu ambao ni waovu wamekuwa na nguvu kwa watu wako. Hata kama sisi taifa teule tumetenda dhambi, lakini Wakaldayo wao ni waovu zaidi, hawana hofu yako, hawakuchi wewe Mungu. Lakini kwa nini waovu wanastawi? Sisi wenye Mungu tumekuwa watu wa kudhalilika. Tena Mungu tunakuita, hutaki kuokoa. Wewe Mungu hutaki kusikia. Kwa hiyo ni swali ambalo Habakuki anasema no, lazima Mungu ujibu katika hili. Kwa nini napita katika haya? Sasa unaweza kuuliza swali, je, kama hayo ndio mazingira ya Habakuki yaliyompelekea Habakuki akauliza maswali mbele za Mungu, je, kitabu cha Habakuki kinaishi katika mazingira yetu? Maswali ya Habakuki, je, yana maana katika wakati wetu wana uamsho? Je, kipimo ambacho Habakuki alikiangalia katika mazingira yake, tukijiangalia sisi, je, sio kipimo kile kile ambacho tunapitia? Inawezekana wakati mwingine ukashindwa kuuliza swali la Habakuki katika kinywa, lakini moyoni mwako ukawa una wimbo wa Habakuki kwamba Mungu, kama alivyosema Ayubu na ni Daudi, kwamba e Bwana, nakulilia usiku kucha, lini utaonekana mbele yangu? Machozi yangu yamekuwa chakula changu, adui zangu wananiinukia wakiniambia, ni lini Bwana ataonekana kwako? Ninapozungumza hivi, inawezekana kuna mwingine umekuja katika kongamano. Baba Fiavango wakati anafungua akasema kuna wengine tuko katika uamsho wa kujikaza tu, lakini pengine ndani tuna maswali na kumesinyaa kwa sababu ya maisha tunayopitia. Ndio ilikuwa swali la Habakuki. Inawezekana uko mahali hapa, mapito yako, maisha yako unavyoyaangalia, wanaokuzunguka wasio na Mungu wanasitawi zaidi kuliko wewe uliye na Mungu. Tuliambiwa hatutakopa, tutakopesha. Unatamani kuhama kijiji kwa sababu ya madeni. Tuliahidiwa ahadi nyingi za Ibrahimu ndani yetu, lakini ukiziangalia unaona kama haziishi ndani yako. Na shida hii ikamsumbua sana Habakuki ndani yake. Akasema, ndio ninajua ni ahadi yako Mungu kwamba tukitembea katika uovu na tuadhibu. Na ni kweli Israeli walikuwa wamekengeuka kwa namna fulani kwa wakati huo. Lakini hata kama Mungu tumekengeuka, hata kama dhambi yetu haizidi dhambi ya Wakaldayo. Hata kama Mungu ndani ya uamsho ulionao siko mkamilifu, lakini sio kama hawa mataifa ambao wanalitukana jina lako peupe. Lakini kwa nini wao wanafanikiwa? Mimi mtu wako ninazidi kuishi katika hali ya udhaifu. Kuna sababu gani ya kuendelea katika uamsho? Kuna sababu gani ya kuendelea kumkamata huyu Mungu? Ndilo swali ambalo pia lilimsumbua Ayubu. Kisoma katika maandiko, Ayubu alipita katika mapito, alipita katika mateso, alipita katika shida. Moyo wa Ayubu ukiwa unapitia changamoto, mke wa Ayubu akamwambia, ni Mungu gani unayemwabudu? Si umkufuru tu na ufe, hakuna faida yoyote. Swali la Habakuki ndio kitabu cha Habakuki. Anauliza, halafu anapoendelea kuuliza, mbingu ziko kimya. Hebu sema mbingu ziko kimya. Na mwingine huko mahali hapa, mbingu ziko kimya. Hata Kwenye uamsho wakati mwingine unaendelea, unawaza nikiacha watanielewaje? Lakini kama ni zamu, umebakia kuwa mlinzi, lakini sio mlinzi wa zamu, kwa sababu yaliyoko moyoni mwako yanahangaisha zaidi, yanasumbua zaidi. Uliowapokea katika huduma wamekuacha, wamefika mbali. Unajipima katika yaliyo mengi, umebakia huko nyuma. Ndugu mmoja aliniambia wakati tunafanya huduma za fellowship mahali fulani, akaniambia naomba unisaidie, mimi nakwenda kanisani kila Jumapili, kwenye vipindi sikosi, sadaka natoa, lakini kuna watu kazini kwetu pale tangu walipopata kipaimara hawalijui kanisa. Ikifika Ijumaa ndio wanaanza kupanga waende katika viwanja gani kwa ajili ya kutembea kwa mambo ya starehe na anasa. Lakini zikija nafasi kazini za promotion, vikija vyeo, yakija mambo mbalimbali, ndio wao wanafanikiwa. Mimi ninahesabu kila siku, sioni nikipiga hatua yoyote. Sasa niulize hilo swali kwamba sasa hebu nisaidie mchungaji, wakati sijakuwa askofu, nafanyaje katika mazingira kama haya? Yaani kwa lugha nyingine kwamba hivi huoni kama tunapoteza muda tu mchungaji, na haya unaniambia? Ni mawazo ya amani, kuwapa tumaini katika siku zenu za mwisho. Neno za mwisho manake pale mawazo yetu, kiwango chetu kimefika mwisho katika hali ya kukata tamaa. Na katika mazingira haya sasa Mungu anajifunua kwa Habakuki katika namna tofauti. Ukisoma katika ile sura ya kwanza aya 4, anamwambia Habakuki, no matter what kinachoendelea, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye haki wangu hataishi kwa kuangalia nani anafanikiwa nini, mimi nimefanikiwa nini katika macho ya watu. No, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Sasa ile mvula mwaka jana kwenye kongamano nilifundisha sana kuhusu imani. Nadhani neno la mwaka jana lilikuwa ni kuishindania imani kama sikosei. Lakini kuna kitu kinachohusu na swala la imani. Nilizungumza sana katika hilo eneo. Kwa hiyo sitozungumza sana katika hilo eneo. Lakini Mungu anakuja kujibu kwa Habakuki kwamba mwenye haki wangu katika aya ya 4 sura ya kwanza ataishi kwa imani. Kwa hiyo baada ya Habakuki kuyaangalia hayo mazingira, Mungu anamdhihirishia kwamba Habakuki, kipimo cha wewe kuniangalia mimi na uhusiano wangu na wewe hakipimwi kwa mazingira na mambo unayopitia nayo. Na nazungumza hili kwa sababu ulimwengu tunaoishi nayo, mafundisho yaliyopo, makanisa mengi, huduma nyingi yanapima uwepo wa Mungu katika maisha ya mtu, utukufu wa Mungu katika maisha ya mtu kwa kuona mafanikio haya ambayo ulimwengu unayahesabu kama ni mafanikio. Sina maana kwamba hatupaswi kuwa na ustawi kama wana wa Mungu. Hapana. Lakini Mungu tuliye naye ni zaidi ya ustawi unaopimwa katika kiwango cha viwango vya wanadamu. Ulimwengu tulionao tumeyapa mafanikio ya damu na nyama nafasi kubwa zaidi, lakini Mungu hasemi kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa mafanikio. Anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa ya kumjua Mungu. Maarifa ya kumjua Mungu. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili, zaidi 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 ni fahamu Yesu, nijue pendo Zaidi swali la Habakuki na matendo ya Mungu kwa taifa la Israeli juu ya hata kuwainua Wakaldayo kuwa na nguvu kuliko taifa teule inadhihirisha Mungu ni Mungu wa wote, kwa waovu na walio wema. Sijui kama umeelewa mtu wa Mungu hapo. Mungu ni Mungu wa wote. Unajua wakati mwingine kuna shida ya watu wenye agano na Mungu kuona kama wengine sio watu, au kana kwamba waliumbwa na Mungu mwingine. Hakuna Mungu mwingine aliyewaumba. Naomba hapa nishuke kidogo jukwaa, nataka niongee kirafiki kabisa. Baba Askofu akazungumza kitu, akasema tunapozungumza uamsho, uamsho unahusu pia umoja. Umoja. Na umoja ni sifa na tabia ya Mungu. Ni sifa na tabia ya Mungu. Sasa nataka nikuambukize neno hili. Tunapozungumza umoja, tuangalie pia katika hali ambayo hata kwa watu wakati mwingine ambao hawajamjua Mungu. Na kwa bahati makanisa yetu haya ya kihistoria, hata ndani ya makanisa ambayo tupo, tunaishi na watu ambao wamebatizwa lakini hawajabatizika. Bwana Yesu asifiwe. Na maneno magumu kidogo. Nilikuwa nahubiri kule Tanga juzi, nikamwambia unaweza ukabatizwa na usibatizike. Kwa sababu ubatizo una vitu vya duniani vyenye kubeba neema ya mbinguni. Kwa ili ubatizwe lazima vyote vile viwe connected, hivi maji, lakini pia na muhuri wa Roho Mtakatifu rohoni. Kama umebatizwa tu maji alafu muhuri hujapigwa rohoni, umebatizwa lakini hujabatizika. Nataka hapa mfano kwamba kuna Mkorea mmoja alikwenda mahali akapenda imani ya Kiyahudi, wanavyoabudu Wayahudi na nini, akapenda. Na Wayahudi ukipenda imani yao wanakupitisha katika taratibu zao, wanakufanyia tohara, wanakubatiza, baadaye unakuwa Myahudi mwongofu kama ilivyokuwa Kornelio. Kwa hiyo naye akafanyiwa process hizo zote, baadaye akabatizwa akawa Myahudi. Na kwa sababu ni Wayahudi taratibu zao hawali nyama ya nguruwe. Kwa hiyo akaambiwa, kwa sababu umekuwa Myahudi sasa hutakula nyama ya nguruwe. Akasema sawa. Lakini kumbe moyoni yule Mkorea anapenda sana nguruwe. Akawa anakula nguruwe kwa siri. Anaendelea kula nguruwe, anaendelea kula nguruwe. Siku moja mwalimu yule rabi akamtembelea kwa ghafla. Kufika nyumbani, agonga mlango, yule Korea kumbe amepika kitimoto, amekiweka mezani. Mlango unagongwa, kabidi akafungua, anafungua anakutana na rabi. Akasema itakuwaje? Akasema lakini najua nitakalofanya. Rabi akaingia, wakafika mpaka mezani. Akamwambia, ndugu, nimekubatiza umekuwa Myahudi, inakuwaje unakula nyama ya nguruwe? Korea akamjibu akamwambia, ndugu, unakosaje imani? Akamwambia, unamaanisha nini? Akasema, nilikuwa Mkorea, ukanimwagia maji ili niwe Myahudi, ukanibatiza. Kwa hiyo nilikuwa Myahudi. Akamwambia ndio. Akamwambia hata huyu alikuwa nguruwe, nimembatiza, sasa hivi ni mbuzi, nakula mbuzi. Akasema kumbe nilikubatiza lakini hujabatizika. Kwa hiyo hata Wakristo tunao katika makanisa ambao tunao, sio hatuna, tunao. Tumewabatiza lakini hawajabatizika. Kwa sababu ubatizo ni kuishi vile viapo ambavyo tumekiri katika ubatizo na tukakumbushwa tena katika kipaimara kwamba namkataa shetani na kazi zake zote. Kwa hiyo kama uliapa namkataa shetani na kazi zake zote na ukabatizwa, alafu bado unazifanya kazi za shetani, maanake umebatizwa lakini hujabatizika. Sasa tunaingia katika uamsho, tunamjua Mungu ndani ya kanisa tukiwa tumechanganyika kama makande vile. Mimi siogopi kusema haya, nasema wazi, nasema taji langu lenyewe ndio hilo makande ng'ande hilo hilo. Tumechanganyika, waliobatizwa na wasiobatizika. Nataka nikazungumza hapo vizuri sana unielewe kwamba ujumbe wa Mungu kwa Habakuki kwamba Mungu ni Mungu wa wote. Ndani ya kanisa ambalo wewe umeamka na mwingine hajaamka, mnakutana katika ibada moja, inakuwaje? Mchungaji anapoingiza ibada na tuanze ibada yetu leo ni utatu 12, utatu 10 na ngapi, mnasikia aliyebatizwa na ambaye hajabatizika.
Uko pamoja. Wewe mwana uamsho, unaangaliaje umoja huo katika mtazamo wa kimungu? Nimeona wana uamsho kadhaa wakifika katika mazingira kama hayo, anakuwa ni kama yupo jehanamu fulani vile, kama kaikutana na watu fulani ambao anatamani angepewa ruhusa afungulie moto wa jehanamu, awaingize mmoja mmoja waanze kuchoma moto kwa sababu tu hawajabatizika. Nafikiri maneno anachokisema. Kama unanielewa nipungie mkono mahali ulipo. Tunazungumza habari ya kusoma katika zamu na nitafika hapo, lakini jaribu kuanza kujenga msingi. Tunapoizungumza zamu ni jambo pana sana. Kwa hiyo katika mazingira hayo wengine hawajafikia kumjua Mungu katika hali ulionayo, wewe unayachukuliaje? Na wakati mwingine wapendwa, mmetulaumu sana wachungaji. Mimi pia nikiwa katika fellowship miaka ile ya nyuma nilikuwa mmojawapo watu ambao sikuwaelewa wachungaji. Yaani mchungaji wetu haeleweki kabisa. Yaani angalia wale wazee pale, angalia wale Wakristo walikuja. Yaani pale amejaza tu waasi, watupu, watu wachafu. Yaani lile kanisa natamani kuhama hata kuhama. Yaani ninabaki tu. Yaani sijui. Na kuna mwingine uko hapa. Hata kuna mwingine unamhukumu hapa hapa. Huyu naye imekuwaje amekuja huyu? Uko mahali. Yaani kuna watu ambao wameokoka kuliko Yesu. Yaani wao washaingia mbinguni tayari, duniani kimebakia kivuli tu. Hata mchungaji humuelewi sawa sawa. Na wengine wamepewa kakarama kidogo kakukemea pepo kakatoka, basi anafika mahali anajiona yeye ame advance kuliko hata mchungaji anayevaa kola aliyepewa usharika kuchunga. Yaani akifika pale hata akitembea anataka mpaka mchungaji ajue kuna mtu mmoja wa uamsho wenye upako ameingia mahali fulani. Geukia jirani yako muulize hivi, hilo halikuhusu kweli hilo hata kidogo? Shetani hakunywa ulanzi ili aonekane kwamba ameasi. Ni kiburi tu, kujiinua, kujiona kwamba niko bora kuliko mwingine, na niyo dhambi ambayo imejificha kwa wengi wana Mungu. Kwa hiyo Baba Askofu Fihavango wakati amemkoti Baba Askofu nani kwamba dhambi mbili za watheolojia, Baba Askofu Mdegela wa Iringa nadhani huko, kwamba dhambi kubwa, watu wa makundi mawili makubwa ambayo ni ngumu kuingia katika toba ni watheolojia. Sababu watheolojia sio tu argument ya Baba Askofu, watheolojia wana mistari kabla ya hajatenda dhambi kwanza kauandaa. Bwana, kama ungehesabu maovu nani angesimama, lakini kama kuna msamaha ili wewe uogope. Yaani kabla ya dhambi anatafuta mstari wa kujihami kwa wapi. Kwa wapendwa, ndio hiyo sasa ya kujikaza, ya kujikaza, ya kujikaza katika mazingira hayo. Katika mazingira hayo tunakaa na watu ambao hawajamjua Mungu. Wewe umepata neema kidogo, wengine unafika mahali Mungu amekupa neema. Unajua sisi wachungaji hatuna karama zote, tunatofautiana, hatuna vipawa vyote. Mwingine atakemea mapepo, mwingine karama yake ni kujenga makanisa tu, mwingine karama yake ni liturujia tu, akiongoza ibada, tumuombe Bwana katika amani. Unasikia wao kama malaika wanashuka wanamuitikia Bwana, tena akiimba hiyo mpaka mwenyewe anainukia, tumuombe Bwana. Ni karama yake, ni karama yake, ni kipawa chake. Sasa wewe Mungu amekupa neema, una uwezo wa kuhubiri, una uwezo wa kuponya, unaweza kukemea pepo, unaweza kufanya hiki na kile, unataka kitu aina fulani. Kumbuka zawadi zote ambazo tunazo ni kwa neema tu, hatukustahili, yuko aliyetustahilisha ambaye ni Mungu, si kwa nguvu zetu, si kwa uwezo wetu. Kwa hiyo baada ya kumhukumu yeye ambaye unadhani ni dhaifu, mkaribisheni, mkaribisheni. Kwa hiyo ninapozungumza kwamba Mungu ni Mungu wa wote, sina maana kutaka kwa ambao hawajataka kukaa katika neema ya Mungu, lakini nataka nikusaidie katika kona ndogo tu. Kwanza, kuna wengine kabla hamjaokoka mlitusumbua sana, ambao leo mnafika mahali mnasema, yaani huyu mzee mimi ningekuwa mchungaji hata kumtimua ningemtimua tu.
Wewe mwenyewe ulitusumbua tukakuvumilia. Moyo wa kichungaji ndani ukasema, hebu tumwagie samadi, labda mwaka huu pia atatubu. Kwa hiyo watu walichukua jukumu la kukumwagilia samadi mpaka magunia ya samadi yalipokaribia kuisha kwenye mkutano wa Injili. Tena watu wameshaitwa wote, mkutano unakaribia kufungwa, ndio ukatoka mbele tena kwa shida, ukaongoza sala ya toba. Leo uko hapa unajifanya wewe ndio umekaa katika zamu ya mnara ya kuwahubiri wengine. Siongei hadithi, naongea mambo ambayo yapo. Na miongoni mwenu wenyewe hapo naposema askofu, pigilia vizuri, yuko hapa fulani, yupo fulani, yupo fulani. Na mwenyewe mbele napo unajikaza tu. Lakini huo ndio ukweli. Hakuna aliyekuwa na haki na utukufu kama Kristo Yesu. Lakini akashuka duniani kwa wenye dhambi, akaja akakaa katikati yetu. Why? Simple because, sababu ya msingi ni kwa sababu watu wote watenda dhambi, wenye haki, aliyewaumba ni Mungu mwenyewe. Na tukiwa tungali wenye dhambi, alitupenda. Mpende mwenye dhambi, usipende dhambi yake. Mpende mwenye dhambi, usipende dhambi yake. Hamjanielewa vizuri wengine. Mpende mwenye dhambi, usipende dhambi yake. Nagusa kuongea eneo hili pia. Kuna wengine mmeolewa na waume ambao hawajaokoka. Yako mafundisho sasa yameingia katika mazingira haya kwamba mtengwe nao, tokeni katikati yao. Kuna wengine mnajikaza, hamjatengwa kwa nje, hamjatoka, lakini moyoni mumeo ulishatengana naye kwa sababu hajaokoka. Haleluya. Uko mahali hapa, halafu ukianza kushandarize utasema hakuna mtu kama huyo, lakini ndani ya moyo wako Mungu haangalii unafanya maigizo gani huku nje. Mungu anaangalia moyo wako umesimama katika zamu ipi katika kuwathamini wengine. Tukiwa wenye dhambi, yeye Bwana alitupenda. Kuna watu wengine tumewatenga mpaka ndugu zetu kabisa wa damu, wa tumbo moja, kwa sababu hawana Mungu. Ni kwa neema tu. Niongee neno gumu hapa kidogo. Kuna wengine unakemea walevi, unakemea wanauza pombe. Kama sio mama yako kuuza pombe, usingesoma shule, leo usingesoma Biblia unaisoma. Nazungumza vitu vya kawaida kabisa. Sina maana kwamba tuzidi kupigia debe unapiga pombe. Sina maana hiyo. Lakini namaanisha kwamba upendo uzidi hukumu tunayowahukumu. Tuhubiri injili ya upendo zaidi na sio hukumu. Ndio maana maandiko akasema msihukumu msije mkahukumiwa. Sijui kama naeleweka unawachanganya. Nazungumza habari kitabu cha Habakuki. Mungu ni Mungu wa wote, wenye dhambi na waliotubu. Martin Luther ana neno lake gumu kidogo, anasema kwa theolojia. Anasema sisi wote ni watenda dhambi wanyenyekevu. Unanielewa ninachokisema? Sisi wote ni watenda dhambi, na ndio maana hata tukiingia kwenye fellowship, sisi ni watakatifu wa Bwana, sio na uamsho. Kwa nini hatuanzi ibada mpaka tujitakase? Tunaanza na wimbo wa kuabudu sasa. Sasa kila mmoja ajitakase mbele za Mungu. Mtakatifu unajitakasa nini? Haki tulionayo si haki yetu wenyewe, ni haki tunayohesabiwa katika Yesu Kristo peke yake. Yeye aliyekuwa hana dhambi akafanyika dhambi ili sisi kupitia yeye tuhesabike kuwa na haki. Je, tuzidi kudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Asema la hasha. Tulifiwa katika dhambi, tuishi katika utakatifu. Nataka uione hiyo nafasi ya kwamba hata wenye dhambi wanayo nafasi kama wewe na mimi tulivyopata nafasi ya kuijua neema yake, ya kushirikishwa upendo wa Mungu katika maisha haya. Mungu anawafundisha taifa la Israeli katika njia ngumu sana kwamba Mungu ni Mungu wa wote. Nataka ukiondoka hapa, hata kule ofisini, unakoingia ofisini, wafanyakazi wenzako hawajaokoka, kama shuleni ni wapi uliokuwa unawatenga, usiwatenge, usiwatenge, usiwatenge. Halafu wakati mwingine kama mnawaogopa, unajua huyu mchawi sana, unajua huyu mshirikina sana, unajua yani mmefika mahali mnauogopa uchawi kana kwamba uchawi una nguvu kuliko neema ya Mungu iliyoko ndani yetu. Kitu ambacho sio kweli. Mimi nimekwambia nimekulia Zanzibar, mimi nimekulia Pemba.
Pema imani za kishirikina ni kitu cha kawaida kabisa. Jana nilikuwa nawashirikisha wachungaji zangu tukiwa njiani mambo kadhaa ya familia tuliyopitia. Ni wa hali ya juu, wa hali ya juu, mambo ya hali ya juu kabisa. Lakini nilipomjua Yesu, hakuna uchawi ninaoogopa. Hakuna. Hakuna. Huwezi kunitishia mtu kwamba huyu ni mchawi nikapoteza amani kwa sababu hiyo. Huwezi. Huwezi kuniambia nisichangamane na huyu, kwa sababu Paulo anasema kama ingelazimu tutengwe nao kabisa kabisa, basi ingetulazimu tuhame katika ulimwengu huu, akijaribu kujibu shida ya kanisa la Korinto. Na wengi mmetekwa mpaka katika makanisa mengine. Tokeni huko huko hawana Mungu. Tokeni huko huko hawana hiki na kile. Dhambi ya utengano ni dhambi kubwa zaidi kuliko dhambi nyingine ambazo tunazofikiria wewe, kwa sababu unaitenga nafsi iliyoumbwa katika sura na mfano wa Mungu. Huyo unayemhukumu leo, huwezi kujua kesho yake ni mtumishi wa Mungu ajaye mwenye kulifaa kanisa la Mungu katika zamu yake na katika viwango vya kufaa zaidi. Nimekwambia, chukia dhambi, usimchukie mtenda dhambi, usimchukie mwenye dhambi. Nilifundisha mahali fulani nikasema maneno haya. Dunia, Yesu anafundisha kuhusu uwepo wetu duniani. Anasema sisi ni chumvi ya dunia. Chumvi miongoni mwa kazi zake ni kuingiza ladha mahali pasipokuwa na ladha, test. Dunia pasipo watu wa Mungu haina ladha. Familia yoyote ile ambayo haina mtu mwenye Mungu haina ladha kabisa. Familia yote ambayo haina mtu mwenye Mungu haina ladha. Taifa ambalo halina watu wa Mungu halina ladha. Nikisema watu wa Mungu namaanisha watu wenye hofu ya Mungu, watu wenye agano na Mungu wao, watu wenye kumjua Mungu wao. Sasa unapopika kande kwenye chungu kikubwa kabisa, pengine cha kilo 5, una wageni sijui, kande kilo 5, umechanganya mahindi yako na maharage. Ukiweka chumvi pale, kama kande kilo 5, ili iwe na ladha, unaweka chumvi kilo 5. Unaweka chumvi kiasi gani?
Kidogo.
Kidogo sana. Pengine ni kijiko kimoja tu cha chai au kijiko kile kikubwa cha chai au viwili. Halafu baada ya muda ukiacha ile chumvi ikayeyuka. Neno kuyeyuka, tafsiri ya kawaida kabisa ni kama vile sadaka. Yaani unajitoa kile ulichonacho kilete impact kwa wengine, kiwafikie wengine. Unajua sio kusema sisi ni chumvi, mimi ni chumvi. Huwezi kuwa chumvi kama hakuna aliyewahi kupata ladha ya chumvi yako. Chumvi haipo kwa faida yako. Chumvi ipo kwa faida ya asiye na chumvi. Chumvi haipo kwa ajili ya faida ya ladha yake kama chumvi. Chumvi ipo kwa faida ya asiyekuwa na ladha, asiyekuwa na taste, asiyefaa. Chumvi ipo kwa ajili ya huyo. Dakika 10 ngapi umeweka chumvi katika kande, ukienda kuzila chumvi, ukienda kuzila kande zote zina ladha, kwa sababu chumvi iliyowekwa pale imekubali kuyayuka, imekubali kuwa sadaka, imekubali yenyewe kuteketea ili wasio na ladha waweze kuwa na ladha. Sijui unanielewa ninachokisema? Sasa hapa kwenye kuteketea ni somo jingine la kimchakato. Bwana Yesu asifiwe. Ni somo jingine la kimchakato. Kwa sababu kuteketea maana sacrifice, maana lazima kuna vitu wewe utapoteza. Sizungumzii imani. Kuna vitu utapoteza kwa ajili ya kuwaponya wengine. Ni kama Kristo alivyoshuka kutoka mbinguni akapoteza enzi, akapoteza utukufu ili sisi kutuletea utukufu. Naelewa watu wa Mungu, lakini chumvi Ikaleta ladha. Kwa hiyo wewe kazini ulipo, ni kweli hakuna ladha. Hawawezi kupata ladha kwa kuwatenga, watapata ladha kwa wewe kuchangamana nao. Naposema kuchangamana nao, sio katika uovu wanaofanya, si katika mabaya wanayofanya, lakini katika kuwa nao, kuwashirikisha habari njema ya Mungu, na zaidi sana katika mwenendo wa maisha yako. Wakristo, jina Wakristo lilianzia kule Korinto. Hakukukaliwa kikao kwamba watu hawa tuwape jina la kuitwa Wakristo. Never. Baada ya Kristo kuondoka, wakalikuta lile kundi, namna linavyoishi, mafundisho yao, mwenendo wao, wakasema hawa ni nani? Tabia na mwenendo wao ukawapa jina. Wakasema hawa ni wafuasi wa yule ndugu aliyekuwepo Kristo. Kwa hiyo hawa ni wafuasi wake, hawa ni Wakristo, ni watu wake Kristo. Kwa hiyo kwa maisha yao yakawafanya waitwe Wakristo. Ingekuwa tabia inakutengenezea jina, ungeitwa nani? Ashukuriwe Mungu, tumepewa majina ya ubatizo. Nafikiri mmenielewa. Ashukuriwe Mungu, tumepewa majina ya nini? Ya ubatizo. Lakini ingekuwa tuitwe kwa tabia zetu, mgeukie jirani yako muulize, mpendwa, ungeitwa nani? Ningeitwa nani? Kuna wapendwa wanajua kunung'unika hao. Kuna wapendwa wanajua kulaumu hao. Na kuna wasiajabu wengine tangu wafike hivi, tumefika leo siku ya kwanza, washaanza kulaumu. Yaani day one washaanza kulaumu. Angalia hivi wewe unaelewa? Anapouliza hao unaelewa, wakati mwingine yeye mwenyewe haeleweki. Hapo nataka uelewe. Kama tabia ndio zingetutengenezea majina yetu, ningeitwa nani? Ashukuriwe Mungu alitusaidia mahali pa kuanzia kwenye majina ya ubatizo. Bwana Yesu asifiwe. Angalau tumeanzia hapo tukiwa wadogo tu, Michael, Gabriel, Rose, Emmanuel, Mungu pamoja nasi, na hayo mengine Lumuliko, sijui nani. Lakini ingekuwa tabia na mwenendo, wachache wangepona. Kuna mtu mmoja akanifuata siku moja akaniambia, Jackie, natamani mama yako angekuwa mama yetu. Nikamwambia kwa nini? Akasema mama yetu sisi bwana mbea. Yaani kila siku pale mtaani nyumbani anakuja anasutwa mama yetu. Kila siku anasutwa. Alafu unajua umbea kwa kweli kabisa, umbea mara nyingi sio taarifa za uongo. Ni za kweli, lakini mtu hujatumwa. Yaani hujatumwa. Mara nyingi umbea sio uongo, lakini ni taarifa za kweli ambazo hujatumwa. Unajituma mwenyewe tu kuzipeleka pasipo sababu. Ingekuwa tabia. Sasa na wapendwa, wakati mwingine tunajua kana kwamba tuko salama, lakini sio kweli. Hata huo umbea tunao. Yaani nataka nikwambie, yani unajua inabidi tusimame katika zamu. Yaani mama fulani ana mapito. Yaani anapita katika haya. Unaanza kumpa, unampa, unampa. Hujatumwa. Unampa, unampa, unampa. Lakini tumuombee tu. Unamalizia tumuombee ili muonekane ni wapendwa, mmepeana ajenda ya kuombea. Kuomba hamuombi, mmesengenya kama wengine tu. Tabia ingetupa majina. Yafaa kinywa cha kuhani kihifadhi maarifa, tena watu waitafute sheria kinywani mwake, kwa maana yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Vinywa vyetu vifungue lijamu, kwa sababu maneno tunayoyatamka yanaweza kutujengea kujua huyu mtu ni wa namna gani, na wakati mwingine yamekuwa ni maneno yenye kutupa uhusika ambao haufai. Hata mwenda wazimu akikaa kimya anaonekana ana akili. Si unafahamu? Hata kichaa ukimkuta kavaa vizuri smart, yuko kimya, unasema jamaa ana akili sana huyu. Akianza kuongea anasema hii. Kuna mtu mmoja alikuwa anafanya kazi ya swala vichaa, akawa amewafungia vichaa katika mafunzo, amefundisha. Sasa kuwafanyia interview ili watoke, akawaingiza kwenye chumba kimoja, amechora mlango copyright katika ukuta, ukiangalia ni mlango kabisa. Alafu akamwambia wale vichaa, leo nawaruhusu mtoke, kila mmoja akasalimie ndugu yake. Vichaa wote wakajaa katika mlango wa kuchora, wanapambana kufungua. Alafu kichaa mmoja akakaa kwenye kona kimya, ametulia, anawaangalia wale wanapambana, wanapambana.
Akamwambia, vipi nyinyi, mbona unapambana kwenye mlango? Yule daktari anambia tunapambana mpaka tufungue hapa hapa hapa, akieleweke, yani mpaka kieleweke, mpaka ufunguke mlango utoke. Wanapambana na mlango wa kuchora. Lakini mmoja akakaa pembeni kwenye kona kimya tu, anawaangalia, akasema bila shaka huyu amegundua siri, huyu ndio mwenye akili, huyu ndio amejua kwamba kuna tatizo hapa. Akamfuata, akamwambia, ndugu, mbona wewe huendi kusali na wenzako? Akasema pale hawatoki wale. Akasema una hakika hawatoki? Akasema pale hatoki mtu pale. Akasema kweli hawatoki. Kweli, akasema kweli huyu ana akili. Kwa nini hawatoki? Akasema hawatoki, ufunguo na mimi hapa. Akagundua kumbe huyu ndio kichaa zaidi kuliko ni hata wale wanaopambana na picha ya mlango uliochorwa mlangoni. Hata mwenda wazimu akikaa kimya anaonekana na akili. Mungu ni Mungu wa wote. Ni Mungu wa wote. Yeye anataka hiyo ikae. Ndugu zako unaowahukumu tu kwa sababu hujapata neema ya wokovu, waone ni ndugu wanaohitaji upendo wa hali ya juu sana katika maisha yako. Ni shetani tu aliyewafunga katika hilo, aliyewatumikisha wafanyakazi wenzako, wapendwa wenzako ambao uko nao pale kanisani katika ibada kabisa, hata kama hawajaokoka, wewe ni wajibu wako kuwaombea usiku na mchana. Ni wajibu wako kumlilia Mungu kwa ajili yao kabisa kabisa. Mume au mke ambaye hajaokoka. Na wakati mwingine hawaokoki, tunawachelewesha sisi kuokoka. Sio kama mnajua hicho kitu. Tulikwenda wakati fulani, nilikuwa nafanya huduma ya ushuhudiaji kabla sijakuwa mchungaji. Nikaanzisha kikundi cha kushuhudia nyumba kwa nyumba na vijana wenzangu, tulikuwa katika fellowship ya Kurasini, mtambo anaongoza Father Conte sasa hivi. Kwa wakati huo. Kwa hiyo nikaandaa kikundi, tukawa tunatembea nyumba kwa nyumba. Tukafika katika nyumba ya mama mmoja mwenzetu wa Wanauamsho, mumewe alikuwa hasara, haji kanisani kabisa. Tukaanza kumshuhudia habari za Yesu, mkewe alikuwa hayupo. Akatuambia, wapendwa, mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Mimi sioni haja ya kuokoka. Sioni haja hata ya kuja kanisani. Tukamwambia kwa nini? Akasema huyo mwana wa msho mwenzenu si ninaye humu ndani. Kwa hiyo nataka niokoke niwe kama huyu. Akaambia mke wangu ni mkali kupita maelezo. Hapa nashukuru hampo, nina amani kidogo. Nafokewa hapa ndani mie kama mtoto mdogo, halafu namaliziwa na wimbo wa kuabudu. Bwana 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 wa majeshi tunaye. Yaani ashatoa dozi kwa mumewe, anamalizia na pambio. Anasema hapo aliponiona mtaa mzima huu, mke wangu kagombana na nyumba hii, kagombana na huyu, kagombana na huyu. Na tuko wapendwa mahali hapa. Maandiko yanasema tafuteni kwa bidii. Jambo ambalo linawekwa tafuta, search, maanake ni jambo ambalo linahitaji mambo mengi, ubebe gharama ili kuwa na amani na watu wengine. Lakini mpendwa, hujali amani ya watu wengine na unajisimamia na andiko, adui za mtu nalo nyumbani mwake. Unajua kama una amani kabisa. Yule ndugu akasema siwezi kuokoka kwa sababu mlokole mwenzenu ni naye hapa ndani. Maisha yake kagombana na mtaa mzima. Akikopa halipi. Naletewa madeni hapa na majirani. Tupungiane mikono hapo kidogo. Bwana asifiwe wapendwa. Unajisikiaje afu hiyo imekupiga moja kwa moja? Afu wapendwa, unajua askofu akikopa asipolipa anafanyaje? Wanaingia katika maombi, wanamwombea yule anayewadai. Nampiga upofu katika jina la Yesu. Ninafuta katika damu ya Yesu. Ninateketeza. Unateketeza nini? Umekopa kalipa. Kuna mmoja alinikopa mpendwa katika fellowship. Halafu akanifuata akasema, kwa kweli nimepambana, naona Mungu hajafungua mlango. Nimebadilisha maombi mpendwa, namuombea na kuombea kwa neema ya Mungu. Mungu akufungulie mlango, azirudishe tu zile nilizokopa, nikamwambia tusitaniane. Hayo maombi ya kunifungulia mimi mlango akakufungulia huko huko. Uje ulete hela hapa. Nilimtaka nifundishe kuwajibika. Na kuna wapendwa wengi tunasingizia maombi, tunasingizia uamsho, kwa lugha nyingine tunaroga injili, wengine wanashindwa kumjua Mungu, kazi ya Mungu inakuwa ngumu sasa. Miaka hiyo ya nyuma ya tukutendeleza Yesu, ukisikia huyu mtu ana Mungu, huyu mtu ameokoka, hata ukiacha simu yako hapo atakuletea. Atakuletea. Amefanya hiki. Yaani dhambi iliogopwa kwa asilimia kubwa.
Lakini sasa kundi la uamsho tumezuia wengine kumjua Mungu. Tofauti yetu sisi na wao, wao hawajui pambio, sisi tunajua pambio za sifa na kuabudu. Kuokoka ni zaidi ya kupiga pambio, mpendwa. Kuokoka ni zaidi ya kujua vipande vya vitabu vya Biblia. Kuokoka ni kukaa katika zamu ya ndani. Anaposema Habakuki, nitasimama. Neno kusimama katika ulimwengu wa kiroho, maana yake nitadumisha uhusiano wangu katika nafasi yangu na Mungu binafsi na Mungu wangu. Tunaweza tukalaumiwa katika dunia tunayoishi, lakini tusilaumike. Wengi tunalaumiwa kwa sababu tunalaumika. Sijui kama naeleweka. Kwa hiyo Mungu anapozungumza na Habakuki anajenga huo msingi wa kwanza kwamba yeye Mungu ni Mungu wa wote, wa wote. Mimi kanisani mpaka vijana ambao wengine ni wavuta bangi wanavuta kabisa, wanavuta. Na sasa hivi kama mfahamu, sijui huko ni mbali kidogo, lakini mjini kuna idadi kubwa ya wasichana wanaoongezeka wanaovuta bangi, wakiwemo wake za watu. Sizungumze hadithi, nazungumza sababu nimekaa nao. Alikuja binti moja kutana katika mazingira fulani, tukaongea, tukaanza kuzoeana. Siku moja nimekaa naye, akaniambia, nikawa nimeshahisi kuna kitu hakiko sawa. Ni mrembo huwezi kufikiria kama huyu, hata kama anajua masuala ya bangi. Akaniambia, unajua askofu, mimi navuta na siwezi kulala mpaka nivute bangi. Nikamwambia unasemaje? Akasema kabisa. Akaniambia unashangaa askofu, hapa nilipo nina kete tatu. Akatoa kwenye pochi akaniambia hizi hapa. Mimi nikaangalia kulia kushoto, kwanza hakuna askari. Nisije nikakusanywa pamoja na yeye tuko na bangi. Akaniambia hizi hapa. Anavuta. Asingefika kuwa na uhuru wa kuniambia mpaka anavuta bangi kama sikumvuta karibu. Na kutoka pale nikaanza safari na yeye. Akasema mimi silali mpaka nivute bangi. Nikamwambia sasa nitaanza kukuombea. Kuanzia leo usivute. Akasema sasa hizi nitazipotezaje tatu zile langu? Nikamwambia nitakuombea usivute. Akasema wewe omba tu. Mimi swala la kuvuta niachie mimi mwenyewe. Wewe endelea kuomba. Kwa hiyo nikaendelea kuomba, nikaanza kuwa naye karibu. Siku ya pili yake nikamuuliza ulivuta? Akasema kwa kweli nilijitahidi, lakini kufika saa 2 usiku nikazidiwa. Nikachukua kete mbili nikavuta, imebakia moja. Kwa hiyo akasema namshukuru Mungu kweli leo sijavuta tatu. Na mimi nikamwambia haleluya. Sio nikamkemea kama umevuta kete mbili, nikamwambia haleluya kwa kubakisha moja. Siku ya pili yake akaenda kuongeza kete nyingine, akavuta tena mbili. Akavuta akavuta, naendelea kumwombea. Baada ya wiki akawa anaweza akavuta, alafu siku tatu havuti, siku ngapi havuti, alikuwa hasali. Hivi ninavyoongea na wewe, amerudi kanisani, anasali, ameachana na bangi, anaishi maisha yake ya amani na Mungu wake. Huduma ya Yesu alihukumiwa katika maeneo mengi mengi. Yohana huduma yake ilikuwa ya tofauti. Yohana Mbatizaji alikuwa hachangamani na watu, anakaa nyikani, na mpaka wakija tena anaanza kuwa challenge, mmekuja kutazama siku ukitikiswa na upepo au umekuja kufanyaje? Lakini huduma ya Yesu ilikuwa kujichanganya. Anakula, anakunywa vinywaji baridi vya kawaida. Wakasema huyu ni mlevi na mlafi, kwa sababu anajichanganya na wale watu. Lakini kama Yesu asingekuwa na nature hiyo ya kujichanganya, Mariamu Magdalena mwenye pepo saba ambaye baadaye kuja akamhudumia mpaka kumwaga marhamu ya gharama katika miguu yake, asingeweza kusogea karibu ya yeye. Na wengine wengi waliokuwa wenye dhambi alichanganya nao. Petro anafika mahali anaungama dhambi zake mbele ya Yesu.
Ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi. Yesu hakumwambia wewe ni mwenye dhambi. Petro alivyokaa na Yesu, yeye mwenyewe akajua mimi ni mwenye dhambi. Usimhukumu mwenye dhambi. Nguvu ya Mungu mwenyewe imsaidie akiri kwamba hapa nilipo hapako sawa, mimi ni mwenye dhambi, namhitaji Yesu, nahitaji kutubu, nahitaji kutengeneza na Mungu wangu. Sijui kama ninaeleweka watu wa Mungu. Kuna mahali tumevuka kwa namna moja au nyingine. Nikusaidie kwa kusema maneno haya. Wakati Mungu anataka kuiangamiza Sodoma na Gomora kwa ajili ya dhambi, anaongea na Ibrahim akasema, nitaiteketeza kupitia wale malaika Sodoma, kwa sababu uovu wao umekuwa mkubwa, uovu wao umezidi. Akasemaje? Bwana, wakiwepo 50 wenye dhambi, wenye haki, utawaangamiza pamoja na wenye dhambi? Akasema hapana, wakiwepo 50 nitawaacha. Akasema hapana, nachelea, wanawezekana wasiwepo 50. Je, wakiwepo 40, wakiwepo wangapi? Akashusha ile namba mpaka wangapi? Sio watano, mpaka watano. Akaambiwa wakiwepo watano wenye haki sitoidhuru nchi, nitaiacha. Wakakosekana watano wenye haki, Mungu akaiteketeza Sodoma na Gomora. Mimi kwa theolojia yangu nasema hivi, Sodoma na Gomora haikuangamizwa kwa sababu ya wingi wa wenye dhambi, iliangamizwa kwa sababu ya kukosekana watu watano wenye haki. Sijui kama naeleweka. Sitetei dhambi, lakini kama hao watano wenye haki wangekuwepo kwa zamu yao, walitosha kuifanya Sodoma na Gomora isiangamizwe, iusubiri wema wa Bwana waje wamjue Mungu na wao wabadilishwe. Uliyepanga kuhama kanisa kwa sababu kanisa sijui limejaa uovu, wazee wa kanisa hawaeleweki, wewe ni miongoni mwa watano kufanya usharika huo usiangamie. Kupitia wewe wanaosubiri wema wa Bwana katika saa ya Bwana waweze kumjua Mungu ni nani katikati yao. Wakati naokoka, wengi wakanishawishi sana tutoke Anglican nilipokuwa, twende makanisa, wanasema makanisa ya kiroho. Si unajua watu na lugha zao, unajua haya makanisa ya kiroho, hapo mnadanganyika bure. Hakuna makanisa ya kiroho. Makanisa yote ukifika mlangoni hakuna kanisa hata moja mnaacha miili nje, mnaingia na roho peke yake. Yote mnaingia na miili ndani. Kwa hiyo tusidanganyane kwamba kuna makanisa ya kiroho, yote mnaingia na mwili. Mungu ni roho, anakutana na roho zetu huko ndani. Na hayo wanaosema ya kiroho, wakati mwingine ukishaingia huko ndani wana matatizo makubwa kuliko unavyodhani. Wamegangamana kukazana na kung'ang'ana na kujikausha na dhambi kuliko unavyodhani kabisa. Kwa hiyo jione mahali ulipo, wewe ndio wakala wa mabadiliko katika familia. Mshukuru Mungu kwa familia ambayo umezaliwa nayo, halafu jione kupitia wewe unaweza kubadilisha. Haijalishi umeolewa katika familia wote ni wachawi, hahami mtu katika jina la Yesu. Hao ni watumishi wa Mungu watarajiwa. Simama katika zamu yako, kwa sababu Mungu ni Mungu wa wote. Nataka nikutie moyo. Ninafahamu uweza wa Mungu, ninafahamu nguvu ya Mungu, ninafahamu mamlaka ya Mungu. Sina maana kwamba uchawi haupo. Ndugu zangu wachungaji kutoka Dar es Salaam wanafahamu. Wanafahamu. Watu wanafanya mambo mengi. Hata mimi katika uaskofu wangu sio kwamba sirogwi, kurogwa narogwa. Nazungumza tu wazi. Kama unaenda kuombea kaombeeni. Kuna mpaka wachungaji wachawi. Ukitaka kupanga uhamisho wanakuroga kwanza. Alafu bahati mbaya sasa wao wanaroga, hurogeki, uhamisho uko pale pale umenyoka. Kabisa. Mimi nazungumza kweli. Kwa hiyo mimi katika utumishi wangu nime experience hayo kabisa. Kwa hiyo nikizungumza neema na nguvu ya Mungu, fikiria naizungumza pia hata katika level hiyo ya utumishi nilionao. Na kuna watu fulani tutofautiana katika mambo fulani, wakaenda wakaroga. Sasa baadaye Kenani Mwahela hapa akaja kaniletea taarifa, huyu hapa alijitambulisha mkurugenzi wa uinjilisti. Wameenda kuroga. Sasa kila wakiniita kwenye kile, kumbe wameweka sijui karai, wameweka madawa yao, kwa hiyo wananiita kwa jina. Alafu ule ushuhuda Kenani Mwahela nimeusikia tena juzi kwa mtu mwingine mkubwa tu, Akinipa kutoka vyanzo vya huko huko na unafanana vile vile ulivyoniambia. Wakiniita kwenye karai lao, wanasema natokea pale. Nikifika pale sasa wanataka nitokee kwa uso uso hivi nawaangalia, ili wanipige sijui kirungu hapa hapo, ndio kinipiga hapo. Kesho kutwa unasikia tu raha ya milele mjalie Bwana na nuru ya daima mtangazie. Sasa wanasema wakiniita natokea pale. Nikifika tu wakitaka kupiga kirungu nageuka, hawapati uso, wanakuta ni wapa mdogo, alafu napotea. Wakasema huyu bwana mdogo kila wakifanya hawanipati, kila wakifanya hawanipati. Mwisho wakakaa chini wakasema huyu ni ngumu sana, kwa sababu huyu kwanza kwao nasikia ni Njombe huko, katokea nyumbani tu huko. Sasa mimi sijai kufika nyumbani yetu, nyewe mnakujua nadhani wengine. Sikujui, nasikia tu kuna nyumbani tu. Na ndio kweli ndio msitu wa matambiko wa ukoo wetu wa kina Ng'ande. Nyumbani tu. Katokea nyumbani tu. Halafu kutoka huko kaja huku pwani pwani, kaenda kukulia Zanzibar. Na sio Zanzibar tu, Pemba. Babu yake kafa, kazikwa Pemba. Kaburi lake liko Pemba. Haya, huyu jamaa kaenda kuoa Tanga. Nyinyi mnakujua Tanga hii. Sasa chukua maeneo yote hayo, changanya hiyo dozi ya nyumbani tu, ya Pemba na Tanga. Unaweza kumroga huyu? Harogeki huyu. Lazima utafute wataalamu zaidi. Kumbe wao hawajui, wamesahau sehemu ya msingi zaidi ambayo nimesoma nayo katika msalaba wa Golgotha, katika damu ya Yesu Kristo iliyo ulinzi wangu ninayosimama nayo. Sijui tambiko la nyumbani tulikoje, sijui uganga wa Pemba ukoje, sijui uganga wa Sambaa Tanga ukoje. Ninajua jambo moja tu, damu ya Yesu Kristo yenye kunena mema katika maisha yangu. Kwa nataka nikutie moyo katika kongamano hili. Ona kwamba nafasi ulionayo wewe ni wakala wa mabadiliko. Ofisi ambayo wengine wanaikataa kwamba kila anayeingia katika ofisi hiyo anakufa, anapata shida, anafanyaje? Wewe unasimama katika zamu yako sawa sawa, unaweza kuingia katika ofisi hiyo hiyo ambayo wanaikataa wengine, pakabadilika mahali hapo pakawa pa neema. Nafasi walioikimbia watu ikawa nafasi ya makimbilio, watu wakaitamani, kwa sababu ameingia aliye nuru, wala giza halikuiweza. Sasa walokole tulio wengi ni walokole ambao Paulo anatuita watoto wachanga, ambao hatujakuwa, tunahitaji maziwa tu kila siku. No. Safari ya maisha ya wokovu hatupimwi katika umri tuliokaa kwenye fellowship, katika umri tuliodumu tangu tuongoze sala ya toba, lakini katika namna ambavyo tumeendelea kukua katika imani, tumeendelea kuleta matokeo ya imani tulionayo. Kisoma katika Yohana anasema, mtakapozaa matunda na matunda yenu yakadumu, lolote muombalo Baba kwa jina langu atawapa. Kama umekaa katika wokovu, wakati mwingine unaingia katika maombi na maombi yako hayajibiwi. Kipimo cha kujibiwa maombi yako ni impact ya safari yako ya imani ya wokovu. Wewe mwenyewe kabla ya kujibiwa, jiulize umefanyika jawabu kwa watu wangapi? Mimi kuna wakati napopita katika mambo magumu, naambia Mungu onekana katika hili. Kwa nini? Naambia Mungu, angalia fulani ambaye ni mtumishi wako sasa hivi, unafahamu wewe Mungu umefanya, lakini ulifanya kupitia mimi. Nina sehemu, nina mchango katika yule. Mungu angalia mchungaji yule, Mungu angalia fulani, Mungu angalia jambo fulani. Mlango unafunguka. Kwa sababu gani? Ni ahadi ya Mungu. Mtakapozaa matunda na matunda yenu yakakaa, yakadumu, mkawa na impact, mbingu haiwezi kuwa kimya kwa ajili yako. Sasa kuna watu tunaokoka kwa sababu miaka. Unajua mimi nimeokoka na miaka 25 hapa katika fellowship. Kwa hiyo umefanya nini? Umegusa wangapi? Upendo wa Mungu kwako umewavuta wangapi? Umekuwa na maisha ya mfano ya wokovu kwa wengine kwa kiwango gani? Kongamano hili hatupo tu kwa ajili ya kuombea wengine. Mkurugenzi amesema tupo hapa pia kwa ajili ya kuomba. Katika kuomba pia ni pamoja na kujikagua sisi wenyewe. Kuna siku fulani nakumbuka wakati niko kijana wa fellowship, Nikaamua kufunga, niingie chumbani nijifungie, niombee mambo mbalimbali. Nikawa nimeorodhesha. Nasema leo siku nzima sili chakula, naanza maombi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka 12 jioni. Nimejifungia chumbani. Naanza tu kuabudu, Mungu akasema na mimi. Akasema hutamwombea yoyote. Leo ni siku ambayo mimi nashughulika na wewe, utajiombea mwenyewe. Na akanipitisha katika maeneo. Akaniambia kuna hiki hapa hakiko sawa kwako, kuna hiki hapa hakiko sawa kwako. Nililia, nikaomba, nikalia, nikalia machozi, makamasi, nikagaragara. Masaa yale niliona ni kama lisaa moja tu. Niliinuka mahali pale, niko mwepesi, niko na kumbe ni kweli naposema njooni kwangu wenye kuelemewa na mizigo nitawapumzisha. Kongamano hili Mungu akakupe pumziko katika jina la Yesu Kristo, ili liwe ni sehemu